Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money, Zari the Boss Lady, dada wa taifa. Moja ya video ambayo nimekusogezea hapo chini ni baada tu ya GIGY Money kuruka live akizungumzia moja ya SMS ambayo ametumiwa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akimweka bayana kwamba alikuwa hajui kuoga, lakini Gigi aliruka kwenye video hiyo na kusema kwamba alikuwa anaoga tena vizuri tu, huenda sabuni aliyokuwa anaitumia ilikuwa haimng'arishi, na akataja sabuni ambayo anatumia kwa sasa na inamng'arisha mpaka Zari the Boss Lady kuja kuzungumza kuwa enzi hizo alikuwa haogi vizuri, yani alikuwa hajui kuoga vizuri, ila kwa sasa afadhali kidogo anajitahidi kwenye swala la kuoga. Lakini dada yeye amekuja akaona asikae kimya, amekuja na kuzungumzia issue hii na kusema kwamba angelikuwa ni yeye ndo kaambiwa na Zari the Boss Lady maneno hayo kuwa alikuwa hajui kuoga, pangechimbika, pasingekalika. Moja ya ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu, amekuja na kusema kwamba Gigi amechambwa kisomi na Zari the Boss Lady. Lakini hakuishia hapo, aliendelea akasema kwamba nimeshindwa kuelewa ni English imemshinda Gigi kuelewa Zari alichomaanisha au ni kwa kuwa katumiwa SMS na Zari kaona posti na ingie live. Nimeangalia live yake alivyokuwa anaongea, nikasubiria na hiyo SMS aliyokuwa anaizungumzia, kuja kuiona ndo hii, nimechoka. Akaweka emoji za kucheka. Mimi kama mimi, Zari angenitumia hii SMS ningemchamba nikamaliza nikampa block moja kali sana. Huku ni kutukanwa kisomi. Ukiwa na akili zako utajua Zari kamaanisha nini. Gigi, kama haujajua hapa umechambwa mai wangu. Tena bora ungekaa kimya, usingeposti wala usingeingia live, tusingejua hata kama Zari kakupa za uso live bila chenga. Kamalizia kwa emoji zake za kucheka. Angelikuwa ni yeye dada wa taifa, ni kwamba pasinge kalika, ni angemchamba kinoma noma, alafu akampa moja block kali sana. Hayo ilikuwa ni maneno ya dada wa taifa baada tu ya ujumbe huu ambao Zari the Boss Lady amemtumia GIGY Money, na GIGY Money akaruka live na kumjibu ya kwamba mimi bana, enzi hizo nilikuwa naoga sana, tena nilikuwa naoga mara nyingi, lakini huenda tu sabuni ambayo nilikuwa natumia ilikuwa initakatishi bana, nilikuwa sijajipata. Saizi kidogo nimejipata, ndio maana unaona hata ninamelemeta. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kaandika komenti zao nyingi tu za kutosha wakizungumzia issue hii baada ya dada tu kuiposti katika ukurasa wake huu. Na sisi tukasema acha tupitie komenti hizo, na wewe ninakusii uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi, akasema kwamba hivyo kwa hiyo dada zake na Zari wadogo wadogo zake na wao ni wachafu, si ndio hivyo jamani? Lakini huyo akaja akasema kwamba hatambui mwenyewe alikuwa ni mchafu Pro Max, Alikuwa ni mchafu Pro Max. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, ni vile tu hatujamzoea, kaongea tu mbona freshi, amemwambia ukweli kwamba amefurahi kumuona ame level up, hakuna ubaya hapo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, amemwambia ukweli, enzi hizo ni kweli Gigi alikuwa ni mchafu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, ila kamwambia ukweli alikuwa ni mchafu kama Ashura, ila sasa hivi Gigi kabadilika, ni kweli, lakini GIGY Money kwa sasa kabadilika. Lakini huyu akaja akasema ya kwamba da, ameambiwa ukweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuambiwa ukweli, kaambiwa ukweli, lakini huyu akaja akasema kwamba kuhusu Zari bila Tanzania nani au nchi gani watamuongelea, kwa hiyo anahitaji Tanzania sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naye Zari alivyo sasa ni asante Tanzania. Kama anabishi tuweke TBT yake aliyotua Bongo kwa mara ya kwanza. Oh, wigi zake zile Ndoige Master alikuwa anasema Asitembee mchana zitawaka moto, akaweka emoji ya fire. Namba mbili sasa akasema kwamba alikuwa ni mbovu sana. Namba tatu, nguo zake kama za walimu wa mikoani. Namba nne akasema kwamba wanja wake kama mwezi, akaweka emoji ya mwezi. Alipatwa na jua. Lipstick zake sasa ndo sizungumze kabisa. Watanzania wamemchamba we, ndo Nasibu kuanza kumpeleka Amerikani na kwingine. Saluni za bongo ndo yeye kaonekana leo anajua kuoga. Asante sana Tanzania. Lakini huyu akaja akasema kwamba amechambwa kisomi kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema Gigy amekula za uso jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hasira za Nasibu Junior basi kazihamishia kwa GIGY Money, pole sana. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, huyu Bituska amepotea kwenye ramani kabisa. Watanzania wamemsaidia. Da. Sorry, huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba huyu Bituska amepotea kwenye ramani kabisa. Watanzania wameshamdharau kutokana na matendo yake. Yaani sasa hivi ni tofauti na kipindi kile alichokuwa na Diamond. Sasa hivi akiongelewa mara nyingi inakuwa ni kejeli tu, hana lolote. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari amemwambia ukweli Gigy. Ukweli ndo maana Gigy wala hajachukia. Enzi hizo ni kweli. Enzi hizo ni kweli alikuwa hajui kuoga, lakini lugha dada ndo shida jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema Zari sijui ana akili ya penzi. Sorry, Zari, lakini Zari sijui ana akili ya panzi. Zari sijui ana akili ya panzi. Yeye mwenyewe kabla ya Diamond alikuwa hajajiona alivyokuwa, alikuwa kachoka vibaya. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe chaneli yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.